Unajua mimi napenda sana neno la Mungu. Ni tamu. Umesikia utamu wake? Ni tamu sana. Yaani vile Yesu Kristo amesema hapo. Unajua ukiendelea kusoma, mtaka mjifunze kusoma Biblia, si ndio? Ukiendelea kusoma hapo mbele 12. 12 ukiendelea kusoma, utaona wale ambao hawamjui, hawana habari, wataanza kujaji watu wake. Unataka kuangalia? Soma hapo 12 kule. Hiyo ile unajua tunawaambia msome pale moja. Someni muendelee. Kule imetokea ni wapi naenda wapi? I mean, sasa wajua yeye amesema, just look at this, this is wonderful. Brother, God bless you. Hapo kwenye 11 amesemaje? Wapo ameelewa amesemaje 11 pale? Wapo ameelewa brother amesema nini? Amesema nini? Kwamba yeye amesema njooni kwangu. Si ndio? Who is greater? The law or Jesus Christ? Unajua people talk about greater than Solomon is here, si ndio? They say greater than Solomon, but they never say greater than the temple is here. They never say so. Why don't they say so? Because they talk about greater than Solomon because they look at the Solomon as a human being. You know, a temple is a spiritual thing. And because, but greater than the temple, Jesus is even greater than that. So many 12. So many. Hapo hapo kesho yake the next hapo ilikuwa Sabato amepita, wanafunzi wanasikia njaa. Si ndio? Na Sabato ilikuwa hafai kufanya chochote. Kweli? Look at the judgment sasa. What aliulizwa na jamaa hao? Eh? Chukua microphone, mimi sitaki kusoma.
Mstari wa pili nasema, na Mafarisayo walipoona,
Sasa angalia Mafarisayo kazi yao ni moja, ni kujaji tu.
yes.
Haleluya. Wewe kama ni wa group wa Mafarisayo utafundisha watu namna ya kujaji.
Yes.
Haleluya.
Walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato.
Wanaona ile ambayo si halali. Wamefunzwa sheria mpaka wanaona nini? Sheria pekee yake. Tuendelee.
Tatu, akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa yeye na wenziwe,
Wakaregeshwa kwa Daudi ambaye ni mfalme wao. Alipokuwa na njaa, mbona alipoingia kule hekaluni akala hawakusema?
jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya onyesho ambayo si halali kwake kuila wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao.
Na hakufa. Na hakufa. Songa mbele. Endelea tu mbele. Kuna mfano mwingine hapo, licha peke yake.
Tano. Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato
Makuhani wanajisi Sabato and nothing happened.
wasijiite hatia.
Waendelea tu.
Sita. Lakini nawaambieni kwamba hapa yuko aliye mkuu kuliko hekalu.
Sasa Yesu Kristo ni mkuu kuliko hekalu.
Yes.
Unataka kukaa na nini na kanisa? Oh, kanisa letu. Oh, kanisa langu. Kuna mkuu kuliko kanisa. Haleluya. Na huyu ni Yesu Kristo. Yeye ni mkuu kuliko kanisa. Praise to God. Kwa hivyo usilete mambo ya kanisa hapa. Kama kanisa lako lasema hivi na hivi na hivi, wewe kaa nayo, hiyo ni yako. Hapa tunazungumza habari yule ambaye ni mkuu kuliko kanisa. Hallelujah.
Amen.
Greater than the temple is it's here.
Yeah.
That's our Lord Jesus. So for me, nimesema, me, I will only seek the one who is greater than here, than all. I will seek to be guided and follow Jesus. Nimekubali. Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu. Sitarudi, sitarudi. Hata kanisa Wakimwacha, hata kanisa wakimwacha, hata mapadri wakimwacha, mimi sitarudi, sitarudi. That's what the decision we should make. Praise be to God.
Amen.
God bless you all. That's the only way we are going. We are going to take people to Jesus. Because what we have been given is only given to us so that we can take to other people.
Amen.
Hallelujah. Kama vile mmejua huyu si fundi tena wake yeye mwenyewe, yeye ni fundi wa watu wengine. Hivyo hivyo ndivyo unafaa kujua kile Mungu amekupa si chako.
Amen.
Hallelujah. Ni cha watu wengine. Mpaka uwapelekee nao pia. Hata wasipovaa nguo zako, wewe utabaki fundi wao. Hallelujah. Praise be to God. Amen. Hata wasiposikia tukiwahubiria, sisi tutabaki tumewahubiria. Hallelujah. Na tusimame. Nataka nimjue Yesu, na nizidi.